Course, moja kati ya timu ambazo zinaongoza kwa uzalishaji wa wachezaji vijana, basi Mtibwa Sugar tunaweza kusema wao ni kiwanda halisi cha uzalishaji wa mpira. Kama ni shamba basi unasema hili ndio shamba ambalo linatoa matunda yenye kupendwa ama yenye rutuba ndani yake kwa sababu ya namna ambavyo uwekezaji upo. Unaona asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Mtibwa ambao wamefanya vizuri kwenye msimu huu, wengi wametoka kwenye timu yao ya vijana. Nixon Mosha fullback ya kulia, Kuntisha kwa maana ya goalkeeper ametoka Mtibwa ya vijana, fullback ya kushoto Kazi ametoka timu ya vijana, Nasri Kombo katoka timu ya vijana ya Mtibwa, Balugu, kwa unaona
Ule midfielder wa kushoto
yes, na, yule ni wa KMC.
wa KMC,
Yeah, ametoka KMC. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao Mtibwa imewazalisha wameenda kufanya vitu vikubwa. Angalia Dickson Job kwa upande wa Young Africa, Twaibu Msheli, Kibwana Shomari, zote hizo ni product za Mtibwa Sugar. Nixon Clement Kibabage, zote hizo ni product za Mtibwa Sugar. Kitu ambacho kwa Mtibwa kwenye swala la kuzalisha sio issue kubwa. Lakini ukiniuliza moja kati ya sababu ambazo ziliwafanya wao washuke, nadhani ni kutoka kwenye utamaduni wao. Yes, kuna muda walikuwa wanataka wabadilike waweze kuendana na mabadiliko ya mpira ama ushindani ambao upo. Of course tunajua namna ambavyo timu zetu nyingi zinapenda kuinvest kwenye kununua wachezaji wa kizao. Ni jambo zuri, I mean wachezaji wa kigeni ni jambo zuri sana. Lakini kwa Mtibwa wao kwa sababu walikuwa tayari wana ubora wa kuzalisha wachezaji na wanaenda kufanya biashara, nadhani kama wangestick kwenye plan yao bado ingeendelea kuwalipa. Sasa hivi wanaenda championship, tunasubiri kuona nini ambacho wataenda kukiportray kwenye michuano ya championship. Kama hawatobadilika basi yawezekana pia waka maintain ama wakabaki huko huko championship kwa muda mrefu, au pia wakashuka daraja kama watashindwa kumaintain ama kujipanga na kujidhatiti kuja na mpango mzuri kwa ajili ya kiushindani wa championship, kwa sababu aina ya mpira ambao utachezwa championship na aina ya mpira ambao unachezwa Premier League ni vitu viwili tofauti. Championship inahitaji sana physical battles, kwa maana ya lazima wachezaji wawe physically fit. Ni aina ya ligi ambayo haihitaji sana passing, yes, sex football, no. Inahitaji physical game. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako full committed. Yes, kuna namna ambavyo walimu wanakuwa na nafasi kubwa kwenye ushiriki huo, lakini bado unahitaji kuwa na performance nzuri kwa maana ya kwenye ushambuliaji, defensive wise, kwenye possession wise. Wakati unamiliki mpira sio lazima umiliki mpira kwa kupiga pasi, no. Unaweza kumiliki mchezo kwa kufanya matukio muhimu. Yes, unawachia possession wapinzani, then wewe kwa sababu unaumiliki mchezo kwa kushambulia na kuzitumia zile nafasi ambazo umezitengeneza. It's all about championship. Ukiangalia Ken Gold imepanda kuingia ligi kuu, ni moja kati ya timu ambazo mimi binafsi tangu nimeanza kuifuatilia ni timu ambayo ilikuwa itupi ile mchezo mzuri kwamba atakupa pasi 200, pasi 300 kwa mchezo, ilikuwa ni nadra. Waweza kupa pasi 190 lakini watakupa ushindi, kitu ambacho wao walikuwa na kichuma kwa asilimia kubwa, kwa sababu walijua hii ni michuano aina gani, inabidi tucheze vipi na moments zetu tunazikusanya vipi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana ambao walifanya Ken Gold. Kwa Mtibwa pia kama wanataka kufikia malengo ya kupanda tena msimu ujao, ni lazima waje na mpango mzuri ambao waje na wachezaji ambao wataweza kuwa fit kwa ajili ya championship. Unajua kuna watu wanaweza kusema mbona mchezaji hapandi kila siku, yeye yuko championship kazi yake kupandisha timu. Kuna wachezaji ambao ukiwakuta championship na wakuta ni mahodari sana, lakini kuwaleta Premier League utaona wana flop, kwa sababu aina ya uchezaji, system yake ya kiuchezaji inamfit kwenye championship. Sio kwa ubaya. Kuna wengine system zao zinawafit Premier League, ukimpeleka championship utamwona ni mchezaji wa kawaida. Yes, kuna watu wanaweza kusema vipi, nini, kwa nini mtu anazungumza hivi? Ndio uhalisia uliopo. Kuna wachezaji championship walikuwa na performance nzuri sana, waangalie Premier League, unaweza kusema huyu anafanya nini Premier League? Lakini kwa sababu tayari alishatengeneza kitu kikubwa. Yes, tunajua kila kitu kina mwanzo, kuna experience inabidi uigenerate ili iweze kupata ukubwa, lakini nadhani kwa Mtibwa kwa sababu wana nishati ama wana rasilimali watu wengi, kwa maana wachezaji ambao wamewazalisha kwenye akademi zao, pengine wanaweza wakawasaidia kwa ajili ya kwenda kupambania nembo na kurejea ligi kuu kama watakuwa na mpango mzuri wa kiutawala Mpango mzuri pia wa benchi la ufundi na structure nzuri, I mean sajili nzuri ambazo zitaweza kuwa fit kwa ajili ya championship, kwa sababu naamini asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Mtibwa walikuwa na performance nzuri, ni wachezaji hodari, sio rahisi kuwakuta tena wakibaki kwenye hicho hicho kikosi. The likes of Abdul Hilal, the likes of Nasoro Kapama, Jimson Mwanuke, Nasri Kombo, Oscar Masai ni wachezaji ambao na yes, hawa ni Premier League material. Chazi Lamfia, Balotelli, hawa ni wachezaji ambao unaona yes, hawa ni Premier League material. Kwa mimi nadhani Mtibwa lazima waende wakajipange vizuri, wafanye kama ambavyo wamefanya biashara baada ya kushuka, wakainvest, wakaamua kubakisha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni hodari au walichokifanya EF. Unajua EF walivyoshuka hawakufanya mabadiliko kwenye kikosi chao. Walimbakisha Zuberi Katwila, wakabakisha wachezaji wao wengi muhimu kina Mahundi, kina Neva Tigere kwenye hiyo hiyo championship. Lakini kilichowafanya wabaki na wale wachezaji wengi wazuri ambao walishuka nao kina Samuel Jackson Onditi, ikawasaidia kupanda na timu, sio? Kwa mimi nadhani kuwabakisha wachezaji muhimu itakuwa ni jambo la msingi kwao. Lakini pia benchi la ufundi nimeona waisha wasimamisha baadhi ya watu, lakini kwangu mimi nadhani hiyo ilikuwa ni mistake. Wangewaamini kama ambavyo EF walifanya. Zuberi Katwila alishusha EF na akaipandisha msimu uliofuata. Kwa mimi nadhani ilikuwa ni muda sahihi wa kusema okay, wewe ndio umetushusha, basi tunakupa jukumu la kutupandisha. Hiyo ni kitu ambacho Mtibwa anatakiwa akifanye kwa msimu ujao.
Kona ya nyumbani.